Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada TV, leo kwa bahati sana nimekutana na mkurugenzi kabisa wa garden ambaye huyu mzee ni maarufu sana, anaitwa Mzee Beda. Nadhani naye pia atajitambulisha zaidi, ni mwenyekiti wetu, na nimetembelea kwenye investment yake ambayo ameinvest vitu vikubwa sana ambavyo vipo hapa maeneo ya Katavi. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama.
Habari zenu?
Ah, nzuri.
Ndiyo.
Mimi nakufahamu kwa jina la Mzee Beda. Sasa sijui
Mimi kwa jina yote matatu naitwa Beda Alfred Katalima, ndiyo mkurugenzi wa garden, ambao labda madhumuni yenu ni kutaka kuelewa jinsi ya kuinvest hapa kwamba tuna matarajio gani, aidha tunafanya nini. Lakini hii garden tulianzisha kama Green Garden bar. Hapa nafikiri kama mnavyoona mandhari yake. Kwanza tulianza kutunza mazingira. Utunzaji wa mazingira, mmeona kuna michikichi, kuna mizambarau, kuna miembe, kuna minazi, kuna aina ya parachichi, kuna matunda mengine ya mapera, mipera hapa. Na miti mingine ipo hapa. Kwanza tuliangalia namna utunzaji wa mazingira, lakini vile vile tukawa na mawazo kwamba tuinvest sasa.
Ndio.
Tukaanzia vyumba viwili vya kulala, baadaye tukapata tena kingine cha tatu na cha nne. Kama mnavyoona hapa tunakwenda taratibu taratibu na vyumba viwili hapa sasa ambavyo vitakuwa vyumba sita vya kulala wageni.
Na hivi vyumba vinapangishwa au ni kama lodge?
Kama lodge, ni lodge.
Ni lodge. Na okay, kwa mtu akitaka kuja kupumzika na familia yake.
Anapumzika kama bibi harusi, kuna harusi kama mnavyoona mandhari hapa, wanapiga picha, wanapumzika hapa kabla hawajaenda kanisani.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini mnaona tulivyo invest, lakini sio lengo tu hili, bado tuna mawazo ya mbali.
Mm. Mm.
Tukipata wastani vyumba 10 hapa kweli tutamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Lakini tuliona tutengeneze na vivutio kama vile mabwawa.
Ndio, ndio.
Mmeona bwawa hilo la juu, na mabwawa mawili yako ambayo ni moja sasa hivi tumeliunganisha, ambao mmeona kuna mitumbwi ya kusoza, yani, siku za weekend unakuja na familia yako, kuna mitumbwi hapo.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuinvest.
Ndio.
Kama tuta lengo letu mpaka kufikia 2025, tunatarajia sasa tuwe hata ingalau vyumba vitano, vyumba 10, samahani, vyumba 10.
Mm. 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 Nyumba 10, ndio. Mm.
Lakini bado tunaendelea ili tuoboreshe hapa tupate ukumbi.
Ndio.
Bado tunatarajia sasa kwa upana tu wa eneo hili kama hekari 4 hizi, pale ng'ambo ya mto tuna matarajio kuweka zoo ndogo, Mfano pundamilia hivi, swala, digidigi, kwa hiyo na nyani hapa.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ili tupate vivutio, naona sehemu nyingi bado Katavi hakuna eneo tena lingine kama ndugu waandishi wa habari, hakuna eneo tena lingine ambalo linavutia kama hili mnavyo, kama garden.
Ndio. Kama garden. Yeah, ndio, ni kweli kabisa.
Ndio maana serikali imeona hata full council ya juzi ilipitisha mtaa huu unaitwa garden.
Ndio. Okay. Sawa sawa.
Mtaa unaitwa garden, hivi karibuni tu mtaona bango hapo.
La Garden Street. Okay.
Garden Road.
La Garden Road, yeah.
Ndio. Kwa hiyo
Ona ndio.
sisi tuseme tu kwamba tunatoa wito kwamba ndugu na jamaa basi ili kutuunga mkono kwenye jambo hili, hasa sisi tunawakaribisha hata wawekezaji tu, kama kuna wawekezaji kama sehemu zingine wawekezaji wakihitaji hapa kubadilisha mandhari dhidi ya hii tulionayo, kwa maana ya kuinvest, sisi tunawakaribisha ili tupate Katavi yetu sisi, kwa sababu maeneo haya ndiyo yamebaki eneo la michezo la watoto.
Mm. Mm. Ndio. Sawa sawa. Ndio. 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 Yeah. Sawa sawa.
Kama mnavyoona kuna bembea pale, naona kuna mabwawa ambao na mitumbwi ipo, najua kuna ukumbi, kuna samaki aina ya kambale wako na aina ya ngege, yani sato.
Ndio. Na kuna samaki. Mm. Mm.
Wako huku kwenye mabwawa haya. Kwa hiyo ukija hapa ukihitaji, kama unavyomuona jamaa yuko pale ana doano.
Mm. Mm. Mm.
Juzi walikuja wateja, basi wanapumzika, doano zile wakalopoa kama samaki kambale wawili watatu wakabeba.
Sawa sawa.
Lakini sisi hapa mfano ukivua samaki wa thamani ya shilingi 10,000 na kwa kadiria kama umevua wewe mwenyewe basi 5,000 sisi tunalipia 5,000 5,000 kwa ajili ya starehe.
Mm. Mm. Sawa kabisa. Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana yaliyopo ya aina hiyo.
Sawa sawa. Na ni ugumu gani mzee ambao umeupata kuandaa hizi mandhari na nini, na wazo hili ulitoa wapi?
Wazo, unajua wazo lazima elimu sio kusomea tu. Unavyokutana na sehemu nani watu sehemu mbalimbali na kutembea kunasaidia.
Mm.
Kama hivi mimi nimetoka Zanzibar juzi, nimeenda mpaka aliko invest ndugu yangu nani ni Azam mwenye zile nani boti za Kilimanjaro.
Mm. Mm.
Nimeenda mpaka sehemu ya kwake kule kunaitwa jina limenitoka kidogo. Tukaenda kule aliko invest kule majengo na kupangisha, kuna nyumba anauza, kuna nyumba zinapangishwa kule, kuna eneo la michezo.
Mm. Mm.
Sasa na mimi natarajia hapa yale niliyoyaona kama pale unavyoona Mlimani City pale nimefika.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unaona michezo ya kila aina pale. Kwa hiyo na mimi natarajia ninapopata uwezo wa kupata fedha kidogo, lazima nitafute mandhari kama yale yanayovutia, eneo la watoto, michezo ya watoto.
Mm. Nitaka hapa kujua kitu kimoja, unapata vipi muda wa kuendo mambo yako haya wakati ukiwa na pia ni mwenyekiti wa chama?
Unajua ukiwa kwanza sisi katiba yetu nani, katiba na kanuni zetu zinasema kiongozi yoyote uwe na sehemu ya kipato unapojipatia kipato chako wewe.
Mm. Mm.
Yaani usiwe hauna huko play, yani ina maana hauna eneo la kipato.
Mm.
Kwa hiyo hapa kama hapa tulipo sasa hivi tumeinvest, yani kuna wawekezaji wamewekeza hapa ambao sisi kazi yetu ni kuja kukagua mandhari kwamba yako vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo eneo lote kama umri huu kisha tafuta, asilimia kubwa ukijitwisha mzigo vitu kama hivyo unakwenda navyo vipi?
Mm. Mm.
Sisi tunawekeza sasa hivi hapa, lakini kwa maana ya kibiashara tufanye kama sisi tunatafuta wawekezaji wana invest hapa.
Mm. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo saizi pana wawekezaji hapa ndio wanaoendesha.
Mm.
Sisi kwa mwezi
Lakini unahitaji tena upate wawekezaji wengine zaidi wenye nguvu.
tunahitaji tena tupate wawekezaji kwa sababu kama unavyoona vifaa vya michezo, kama unavyoona maeneo kama haya kuna vile vifaa vinavyozungusha watoto, pandisha na kushusha kwa hapa, lakini sioni kama namna ya kujigaa kuwatumikia watu, kwa sababu tuliomba tuwatumikie watu.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kwa miaka 5 ukisema usingizie shughuli zako wewe, ndio maana tumewekeza, tumetafuta wawekezaji wamewekeza maeneo yote kule.
Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa kabisa. Nilikuwa na mzee wangu Mzee Beda Katani na muda wote tulikuwa naye mzee, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na ili upate taarifa kama hizi usisahau kusubscribe, kushare na kulike Kishada Online TV. Mpaka wakati mwingine niseme tu asante. Nyuma ya kamera yupo Mr. Adat, tunaenda kufanya kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Kishada Online TV.